The Weeknd, yes, finally bwana ame announce tarehe ya kutoa Hurry Up Tomorrow album yake ambayo amesema ataitoa mwakani tarehe 24 Januari 2025, na hii itakuwa ni album ya The Weeknd kwenye upande wa studio session, ni album yake ya tano kwa sababu The Weeknd ana album tano ambazo amezifanya kwenye studio, lakini ana album moja ambayo ni ile live version. Kwa hiyo ni album sita, na hii ikienda kutoka itakuwa ni album yake ya saba, na amesema itatoka tarehe 24 Januari 2025. I believe kwa sababu unajua The Weeknd hapa katikati alianzaga kuipromote Hurry Up Tomorrow, akasema itakuja itatoka na nini wakati ametoa ile ngoma yake mpya, lakini naamini baada ya kuona ile vuguvugu huku makelele ni mengi, mara Kendrick kaachia na nini, kaona ngoja nimwache kwanza Kendrick amalizane nalo. Alafu Snoop na yeye pia alitangaza atatoa Missionary tarehe 13. Alafu pia kuna mwanetu anaitwa nani ule? Anaitwa Dr. Dre. Yes, alafu pia Dr. Dre na yeye alitangaza kuachia. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo kumekuwa na msululu ambao uko hapo katikati. Kwa hiyo naona The Weeknd ameona ngoja kwanza, ngoja niwaache hawa wachizi wafanye wanayofanya, wafanye vitu ambavyo wanavitaka kuvipeleka mjini, wavipeleke viende, alafu yeye baadaye atakuja kulitoa. Ndio maana yeye amesema tarehe 24 January atakuja kuachia kabisa official Hurry Up Tomorrow. Can't wait kuisikiliza kwa sababu The Weeknd na yeye ana balaa lake kwa upande wake. Oya, sasa hivi ni mwendo wa umu tu, umu tu, umu tu. Utasikiliza ngoma mpaka uchoke. Yani anatoka huyu anaingia huyu, anatoka yule anaingia yule. It is what it is.
Spotlight.